Ndiye kwa sasa mkuu wa idara ya itikadi na uenezi Zanzibar. Leo naam, kwenye chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza serikali.
Kwenye chama.
Kama alivyosema, nia ya ziara yangu ni kuja kujitambulisha kwenye vyombo vya habari, kwa maana idara yangu moja ya majukumu ni kufanya kazi na vyombo vya habari. Kama ulivyosema hapo awali kwamba unakosa mawasiliano pindipo mnapokuwa mnataka jambo au kuna jambo. Kwa hiyo moja sasa ya dhamira ya ziara yangu ni kwamba jambo hilo life. Life kwamba na sisi na nyinyi tufanye kazi kwa pamoja. Sote sisi tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufichiana fito. Tuko hapa kwa maana nchi yetu imetulia, iko vizuri. Kwa hiyo lolote lile ambalo linaendelea ni lazima tuhabarishane, lakini ukizingatia kwamba sisi ndio chama tunaongoza serikali. Kwa hiyo nyinyi kama chombo cha habari mna wajibu wa kutaka mengi kuyajua. Na imenisonesha mnasema habari mnapata kutoka bara kuliko hapa Zanzibar. Sasa mimi nafikiri kwa ziara yangu hii sasa jambo hili litakoma na taarifa mtazipata kutoka hapa hapa za Chama cha Mapinduzi, zile ambazo tunadhani mnastahili kuzipata na zile za bara mtaendelea kuzitafuta, maana ndo nchi yetu ina muungano wa serikali mbili. Kwa hiyo niseme kwa namna pekee sasa umefika wakati kwamba vyombo vya habari mfanye kazi kwa upana zaidi, kwa maana ya kujua utekelezaji wa ilani ukoje, lakini pia na kuona taarifa za Chama cha Mapinduzi ambapo sisi ndio tuna wajibu mkubwa, mnazipata, lakini tunashirikiana. Kwa hiyo tumekuja sisi kutaka mashirikiano zaidi ili tuendelee sasa kufanya kazi vizuri. Nifurahi kwamba umesema redio hii haifungamani na chama chochote cha siasa, na huo ndo nadhani ndo uzuri wenyewe wa jambo lenyewe, kwamba redio ambayo ikiwa haifungamani na chama cha siasa maana yake pia nayo inakuwa huru zaidi na kupata taarifa. Mimi nikupongezeni sana. Lakini jambo la msingi ni kwamba vyombo vya habari kufanya habari zake kwa uhakiki zaidi, maana ndio jambo zaidi zuri. Unatafuta taarifa kwa uhakiki zaidi. Kama juzi umesema mmetufuatilia tulivyokuwa tunazungumza suala la unyanyasaji wa kijinsia, ni jambo zuri. Kwa hiyo ni namna ya kwamba umefika wakati ni mimi.
Ni wewe ndio uliotoa hiyo taarifa.
Kwa hiyo mzidi kufichua maasi haya ambayo yanaendelea na pengine yanaiaibisha nchi yetu ambayo hatukuzoea sisi ustaarabu wetu wa Zanzibar, na utakuwa shahidi babangu kwamba huko tunakotokea haya hayakuwepo. Kwa hiyo ni namna kwamba sasa watu wanapokosa maadili. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi, nyinyi chombo cha habari ni daraja. Kwa hiyo lazima sisi tuwakimbilie nyinyi ili tuweze kupita kwenye daraja. Kwa hiyo tulichokuja kufanya kwenu ni kuona kwamba CCM itaendelea kuwa mdau mkubwa na kwa maana ya kuwa karibu na swahiba na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira. Lakini jingine, kumshukuru kupitia ziara hii na kueleza kwamba lazima tuyazungumze mazuri ambayo yanafanywa na Dr. Ali Mohamed Shein. Anafanya mambo makubwa. Tunacho kitabu chetu cha utekelezaji wa ilani. Ni kitabu kizuri ambacho ukiangalia yale mambo ambayo yamefanywa utasema haya mambo kweli yamefanywa hapa Zanzibar, lakini nani ataweza kuyatangaza? Ni vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha mpate ilani yetu ili muwe mnaiangalia, alafu mnapata nafasi ya kupitia kwamba haya ambayo wameahidi wanatekeleza, lakini pia na yale ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Dr. Shein muwe nayo sasa mnajaribu na nyinyi kuyasema, lakini kama utekelezaji hapa kweli shughuli zinafanyika.